Na hata kama ni mtumishi wa Mungu, unataka kufanya vitu kwa ukubwa na kwa ubora, achana na mambo ya kufunga na kuomba kwa habari ya nguvu za Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiwa na mahusiano naye mazuri, kuna wakati mwingine utaziona nguvu wakati hata hujaziomba. Kuna wakati mwingine utakuwa unashangaa. Kuna wakati utatamani umwambie Roho Mtakatifu subiri kidogo, kwa sababu umefika sehemu Mungu anakuamini. Na kwa kiwango hicho cha mahusiano, kazi yako kwenye kumtumikia Mungu, kazi yako kwenye maisha, kazi yako ukiwa hapa duniani, it will become very very simple. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna prayer point moja tu leo ambayo tunaenda kumsihi kwayo Mungu. Mungu, ukanipe neema nikapate maarifa yako kwenye kila eneo la maisha yangu.